Utaratibu mzima wa uchaguzi wetu wa TOC ambao utafanyika tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 mjini Dodoma. Tulitoa utaratibu na leo tumefikia hatua ya kwanza baada ya utaratibu ule kutangazwa tarehe 18 kutoa orodha ya awali ya wagombea ambao wamegombea kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara.
Karibuni wanahabari. Kama alivyotangulia kusema Katibu Mkuu Bwana Filbert Bayi, leo tutatoa muktasari wa mchakato wa uchukuaji wa fomu za ugombea wa nafasi za uongozi kwenye kamati ya Olimpiki. Hadi kufikia siku ya mwisho, jumla ya wagombea 27 walichukua fomu na kuzirudisha. Kati ya hao basi, kwa upande wa Tanzania bara, jumla ya wagombea waliojitokeza ni 16. Kwenye nafasi ya urais waliojitokeza ni wagombea watatu. Kwenye nafasi ya makamu wa rais kwa upande wa Tanzania bara hakuna mtu aliyejitokeza kugombea. Kwa upande wa wajumbe wa kamati ya utendaji, jumla ya wagombea 13 wamejitokeza. Kati ya hao wanaume wako 8 na wanawake wako 5. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, jumla ya wagombea 11 walijitokeza na 11 hao ndio waliorudisha fomu. Kwa nafasi ya urais amejitokeza mgombea mmoja. Nafasi ya makamu wa rais wamejitokeza wagombea wawili, na kwa nafasi ya wajumbe wa kamati ya utendaji jumla ya wagombea 8 wamejitokeza. Kati ya hao wanaume wako 6 na wanawake wako 2. Kwa hiyo hiyo inafanya idadi ya wagombea kwa ujumla wake kuwa 27. Labda tupate orodha ya majina ya waliochukua fomu za kugombea uongozi kwa pande zote mbili, tukianza na upande wa Zanzibar. No, tukianza kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa nafasi ya urais waliogombea ni Michael Washa, wa pili ni Anton John Mtaka, wa tatu ni Henry Beni Tandau na wa nne ni Nasra Juma Mohamed. Hao ndio walijitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi ya urais wa TOC. Kwa upande wa makamu wa rais wamejitokeza watu wawili. Kama nilivyoeleza awali, kwa upande wa bara hakuna aliyejitokeza. Kwa hiyo nafasi hii sasa inagombewa na watu wawili ambao ni Sulaiman Mahmud Jabir na Bwana Jamal Nasoro Adi. Kwa upande wa nafasi za kamati ya utendaji kwa upande wa Tanzania bara kuna Muharami Salum Mchume, kuna Luiza John Msiani, kuna Godfrey Mhagama, kuna Fatuma Said Yasoda, kuna Suma Steven Mwaitenda, kuna David Akim Mwasioge, kuna Dr. Devota John Marwa, kuna Alfredo Sumni Shahanga, kuna Adolfina Hamis Mohamed, kuna Khalid Yahaya Rushaka, kuna Nurelein Gulam Hussein Sharif, huyu naye amepita, Donald Anton Masawe. Hawa ni wagombea 12 kwa upande wa bara ambao wanawania nafasi za kamati ya utendaji. Wa 13 Meta Petro Bare, yeye hakukidhi vigezo. Kwa hiyo tunabaki na wagombea wa kamati ya utendaji kwa upande wa bara wagombea 12. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, Kuna Kasim Hussein Saleh, kuna Faida Salmin Juma, kuna Mwatima Bakari Abdi, kuna Makame Ali Machano, kuna Said Mohamed Abdullah Juma, kuna Juma Hamisi Zaidi, kuna Suleiman Ame Hamis na Bwana Abdul Rahman Said Simai. Hawa ni kwa upande wa Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar wote waliomba wamekidhi vigezo. Kwa hiyo hii sasa ndio orodha yetu rasmi ya watakaogombea katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 14 mwezi wa 12. Na niwatangazie tu pia kwamba kuanzia kesho tarehe 19 mpaka tarehe 21 tutakuwa tunapokea mapingamizi kama yapo.